Majina naitwa Jaha Mvula, ni meneja wa utafiti, ubunifu na mafunzo wa Mamlaka ya Serikali Mtandao. Pia tunasimamia kituo chetu cha utafiti na ubunifu kilichopo ndani ya Chuo Kikuu cha Dodoma, Ndaki au College ya SAIV, College of Informatics. Katika kipindi hiki huwa kipindi cha mwezi wa 7 mpaka wa 10 huwa tuna program maalum ya wanafunzi wa vyuo vikuu, practical trainings ya wiki 10. Kipindi hicho tunajaribu ku bridge academic na industry. Tuna expose wanafunzi kutoka vyuo vikuu, higher learning institutions, ambao kuwapa exposure, kuwapa experience ambayo nini kinaendelea kwenye industry na nini kinatakiwa. Lakini pia ku connect ya academic walichokujifunza waje kukifanya hapa kwa vitendo. Kwa hiyo inakuwa practical training sessions. Lakini tuna wanafunzi 65 kwa mwaka huu 2024, ambapo wanafunzi wametoka vyuo 12 ambapo tumeingia navyo MOU, lakini lengo ni kuwapa wanafunzi vijana wa Kitanzania nafasi ya kuja kuendeleza skills zao ambazo wamezisoma. Hasa katika kipindi hicho cha practical trainings huwa tunawaalika pia na makampuni na taasisi zingine, hizo taasisi binafsi, makampuni ya serikali na mashirika ya umma kuja kushare industrial experience kwa vijana. Lakini pia tunawaalika kwa lengo la kuja kujifunza na sisi tunafanya nini, lakini pia kuangalia uwezo wa vijana wetu waliokuwa nao. Lengo pia na wao kuja kutushauri au kuja kushirikiana nao baadaye katika kuendeleza hiyo program. Sasa tarehe 20 mwezi Septemba tumetembelewa na Vodacom Tanzania. Vodacom Tanzania wamekuja hapa kwa malengo matatu. Cha kwanza kuja kuona kituo, kuja kuitembelea eGA na kuona upande wa innovation tunafanya nini, tuko wapi, tunaelekea wapi. Lakini kuja kukiona kituo chetu, capacity yake, lakini pia kukutana na innovators ambao wako hapa. Sasa hapa kuna innovators wa category tatu. Kuna innovators ambazo ni wanafunzi wa vyuo vikuu ambao ni active students wako katika practical trainings. Lakini pia kuna intern graduates ambazo wapo hapa pamoja na volunteers, hilo kundi la pili. Lakini kundi la tatu ni staff wa eGA ambapo wapo hapa kwenye kituo cha research na innovation. Kwa wamekuja leo kujionea tunafanya nini. Lakini Vodacom pia wamekuja na ajenda yao ambayo sisi tuliwapa theme kwamba tunaomba theme ya mwaka huu sisi ni emerging technology. Sasa kwenye emerging technology tumeomba Vodacom katika aspect ya telecom watuambie aspect ya emerging technology kwenye infrastructure za telecom industry, lakini pia watuambie solutions, mifumo ya kidigitali ambayo wanaitumia Vodacom katika aspect ya telecom business, ili waje ku expose vijana wetu ambao ni innovators waweze kuangalia na wao wanaweza ka chip in au wanaweza kafiti wapi kwenye hiyo industry, au pia wanaweza kujifunza nini. Kwa Vodacom wapo hapo, watafanya wasilisho, watafanya presentations, watashare experience kwa vijana.
Tumepata mwaliko kuja kutembelea eGA, kujifunza kazi wanazozifanya, kujifunza kuhusu innovations wanazozifanya. Kiukweli niwapongeze sana eGA. Kuna vitu tumeviona leo hatukujua kama eGA wanavifanya. Tumetembelea lab ambayo wanafanya innovation upande wa virtual reality, upande wa IoT, wana mifumo mbalimbali wanatengeneza pale, wana heavy duty za drones, wanatengeneza mifumo ya smart meter kwa ajili ya maji, wanatengeneza mifumo kwa ajili ya umeme, tunaita auto tokenization. Tumeenda tumeangalia software developers, wana mifumo mingi mingi mingi. Tumetembelea watu wa cyber security, kwa kweli wana vijana wamewahost hapa nadhani 60 na wanaofanya intern, na ni jambo zuri sana kwa kweli, tunawapongeza eGA kwa leo kushirikiana kwenye masuala mazima ya technology. Baada ya workshop hii tutaangalia ni maeneo gani tunaweza kushirikiana na eGA. Kwa kweli nimefurahishwa sana kujua kwamba ni ndani ya Tanzania kila kitu kinaweza kikafanyika. Vodacom tuko open kufanya kazi na eGA na kuliendeleza ili gurudumu la maendeleo, kuhakikisha mifumo inasomana Tanzania kama ajenda ya nchi ilivyo, na sisi tukiwa kama tech company tutashirikiana na nyinyi kwenye kila hatua, ikiwemo kuwekeza kwenye technology, kwenye coverage na kubadilishana mawazo kwenye hizi innovation activities.
Kwa kweli hii initiative kwa upande wa eGA ya upande wa idara ya utafiti Kwa ajili ya kusaidia kuinua vipaji vya Kitanzania ni nzuri sana, na ni jambo ambalo kama nchi litatufaidisha kwa kiwango kirefu. Kwa kwanza kwa kuwa na bidhaa zetu wenyewe, kwa kuna teknolojia zetu wenyewe, na vile vile kusaidia kwenye masuala ya usalama wa kimtandao na usalama na ulinzi wa kidijitali sisi kama nchi. Kwa kweli tumejifunza mengi sana, na kama Vodacom Tanzania tumefurahi vile vile kupata ushirikiano mzuri sana upande wa eGA, na kuna maeneo mengi sana tumeona kwamba tunaweza tukashirikiana kwa ajili ya kuboresha hizi programu zao, pamoja na kupata solution ama kupata suluhisho ya matatizo mbalimbali yanatokea Kitanzania, ya jamii yetu ya Kitanzania, ambapo Vodacom kama kampuni ya teknolojia na eGA kama wakiwa ni waasisi wa teknolojia na mifumo ya teknohama hapa Tanzania, tunaweza tukatengeneza kwa ajili ya watu wetu na kwa ajili ya wananchi, kwa faida ya nchi kiujumla.
Kwanza tumejifunza kwamba ile theme yetu ya kwamba zaidi ya mtandao, tumeona kama vile eGA wanaiishi kwa ukubwa zaidi. Kusema zaidi ya mtandao manake unataka ulete impact. Kikubwa ambacho tumejifunza ni kwamba eGA wana opportunity, wana fursa nyingi ambazo wanazifanyia kazi, na ambacho kimejitokeza kwenye mijadala ambayo tumefanya ni kwamba mashirikiano ambayo yanaweza kuwepo kwa taasisi hizi yaende zaidi ya huduma za kawaida za kupiga na kupokea simu, yaende kwenye kuyagusa maisha ya watu. Na kwenye kuyagusa maisha ya watu hapa tunazungumzia hawa wabunifu wenye huduma mbalimbali, wamebuni vitu mbalimbali, hawa ni wanafunzi. Kwa hiyo hapo kwanza pia kuna swala pia la kuwawezesha, kwa maana ya kuwawezesha, kwa maana ya kukuza skill zao, lakini pia kuwawezesha kwa maana ya pia kushare nao experience kwa maana ya kwamba soko likoje. Inawezekana wao wanafanya ubunifu lakini pia sisi tuko sokoni. Kwa hiyo tumejifunza vitu vingi sana, ile linkage kati ya wanachofanya sisi, wanachofanya wao na tunachofanya sisi, namna ambavyo tunaweza tukavileta pamoja tukaleta thamani zaidi kwenye jamii, lakini pia tukawapa thamani zaidi hawa wabunifu. Kikubwa zaidi ambacho tumejifunza ni kwamba eGA wako serious kwenye kuwasaidia vijana. Kwa kweli kuwa na idadi kubwa hivi ya vijana ambao hawa ni watoto wa chuo wana aspiration, kwa kweli hilo ni funzo kubwa kwetu na linatupa chachu ya kuangalia namna bora zaidi ya kufanya kazi pamoja, jinsi kuwezesha hawa vijana mawazo yao na namna ya utendaji kazi wao uweze kwenda mbele na uweze kuwa na tija kama ambavyo wanafikiria. Na tunawaalika watu wengine ambao wanaona wanaweza kushikana mikono na eGA kwenye kuwasaidia kwanza hawa vijana, lakini pia kuisaidia serikali katika kutumia teknolojia kwa ubora na kuhakikisha kwamba ufanisi unapatikana na tija inakuja kwenye jamii kwa kutumia teknolojia, kwa sababu eGA na taasisi zingine ziwe za teknolojia au katika uwezo wao ambao hata kama sio wa teknolojia lakini wa kirasilimali wanaweza wakaleta tija ambayo itaweza kuisaidia serikali, lakini pia kwenye kuleta ufanisi kwenye matumizi ya teknolojia pia itakuwa ni swala jema. Kwa hiyo swala la kushirikiana ni swala ambalo ninawashauri watu wengine ambao hawajaweza kufika waweze kufika, washirikiane na eGA, wazungumze, waangalie ni mahali gani ambapo wanaweza kutoa mashirikiano bora ili kusudi tija ipatikane.
Karibu tuijenge serikali kidigiti.